Kwa jina naitwa Colonel Evarist Magoti, ni Marketing and Sales Coordinator kutoka Magnet Youth Sports Organization. Magnet Youth Sports Organization tumeandaa mashindano ya Magnet Dar es Salaam International Tournament ambayo yalianza ya tarehe 12 mpaka tarehe 15 ya mwezi Disemba. So far nao ni tarehe 14 na leo tuko viwanja vya Hope Park Dar es Salaam ambapo zimefanyika semi final za kwanza za tournament za Dar es Salaam Magnet International Tournament hapa katika viwanja vya Hope Park. Okay. So far Magnet Dar es Salaam International Tournament imeshirikisha mataifa zaidi ya manne. Tulikuwa na wenyeji majirani zetu Kenya, Uganda, Zimbabwe pamoja na Zambia. Hizo ni baadhi ya timu za Afrika ambazo zili participate, pamoja na nje ya Dar es Salaam tulikuwa na watu kutoka Kigoma, Songwe na baadhi na mikoa mingine ya jirani. Yeah, actually concept kubwa ya kuanzisha mashindano kama organization ni kuweka exposure kwa vijana kuweza kushiriki mashindano tofauti tofauti ya kimataifa. So ita motivate vijana wengi kufanya na kuwa wazoefu katika mashindano ya kimataifa, ukizingatia nao tunaelekea CHAN 2025 2026. I think inaleta impact kubwa sana kwa vijana. Magnet is a platform especially kwa vijana wenye age kuanzia miaka 4 mpaka 20. It's a good platform ambao wao itawawezesha kugenerate kuanzia mtoto anakuwa mdogo anakuwa anajua mpira. We have all categories from miaka 4 mpaka 20. We have best technical coaches ambao wanaweza kumtrain mtoto not only in terms of football but also in terms of discipline. Yeah, actually so far tunashirikigi pia mashindano ya kimataifa. Tunashirikigi mashindano ya Sweden ambayo ni Gothia Cup, pia tunashirikigi michuano ya Spain, Madrid Cup. Umeona? So tunatoaga vijana hapa kwenda kuwapa exposure pia ya kucheza nje, mashindano ya nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika, ili kugenerate kuona upinzani na wenzao wanafanyaje.
Tukio hili kwa sababu sisi Jubilee tunaamini kwamba sehemu yoyote ambayo kuna watoto kuna wazazi, na sisi ni wauzaji wa bima bora sana ya kuwasaidia wazazi kwenye swala la elimu. Kwa hiyo hapa tumekuja kugusa jamii moja kwa moja. Kiukweli walianza kwenye mifumo ile ya kutoana, kutoana, kutoana. Leo walikuwa wanacheza nusu fainali na kesho ni fainali yenyewe. Na sisi Jubilee tumetoa makombe ya wale washindi wote katika categories. Kuna wale wa miaka 13, kwa under 15 pia wapo, lakini kuna wa miaka 17. Kwa hiyo tumetoa makombe matano jumla ambayo kesho hiyo watakabidhiwa wale washindi kutokana na jinsi ambavyo Magnet imepanga utaratibu wao. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza watoto wa Kitanzania fainali walizokuwa wanacheza hapa ni kama wametawala, kwa sababu hapa tulikuwa tuko na miaka 13 na 14 na 15, lakini kuna uwanja mwingine huko wa University of Dar es Salaam huko wapo pia watoto wa miaka 16, 17. Kwa hiyo kule nao Watanzania wameshiriki, lakini ukiangalia ni kama imetawaliwa na Watanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.